Naitwa Comrade Mahfudhi Abdallah Mohamed. Mimi ni mgombea mteule wa uwakilishi katika jimbo la Magomeni Zanzibar, mkoa wa Mjini. Tunashukuru kwa ujio wa mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana tulikuwa naye Makunduchi, eneo ambalo alipozaliwa. Leo tupo naye Nungwi katika harakati za kuomba kura. Kiufupi, mama anachokifanya ni ule ungwana wa kuja na akaomba kura, lakini haikuwa hata na haja ya yeye kuja kwa sababu vitendo vyake tayari vimeshafika. Yale ambayo amewatenda kwa ajili ya Wazanzibari yanajulikana, na tayari Wazanzibari tupo tayari kumsapoti, tupo tayari kukisapoti Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinapata ushindi mkubwa kwa utekelezaji wa ilani ambao wameufanya. Kwa hivyo sisi labda tuwaambie tu wenzetu au tuwashajiishe wenzetu kwamba kwenye hili tuangalie nia thabiti ya yule mama, tuangalie nia thabiti ya Chama cha Mapinduzi.
Na siku ya leo nimefurahi sana kwa ujio huu wa mkutano mkubwa. Yaani mkutano kwa kweli ni mkubwa sana sana, na tunachokitarajia katika mkutano huu ni maneno yaliyokuwa ni mazuri ya mama yetu huyu Samia, na tena tunamtegemea sana sana sana, kama sisi tukiwa wanawake wajasiriamali kama hivi, wajane na tuna watoto mayatima pia. Kwa hiyo atuangalie vizuri, atuangalie vizuri, na sisi tunamshukuru sana.
Tunasema hatuna mbadala na Mama Samia, tunasema hatuna mbadala na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yes, bado tunahitaji sana kwa sababu ya utekelezaji wao. Sisi huwa tunafanya kampeni na uchaguzi kwa ajili ya kupata viongozi ambao watekelezaji watakwenda kutafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na viongozi wetu hawa wawili wamefanya kazi kwa vitendo na tumeona. Mwenye macho ameona, mwenye masikio amesikia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kwenda kumchagua mtu mwingine, kwa sababu lengo la kufanya uchaguzi ni kutaka watu ambao watafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na hawa viongozi wetu wawili hiyo kazi wanaifanya. Kwa hiyo tunaona hakuna sababu ya kumtafuta kiongozi mwingine yoyote. Kwa hiyo tarehe 29 Oktoba sisi wananchi tunasema tunachukua, tunaweka wa.
Yakobo Bakari, jinangu ya kanisa hiyo Mbambile. Paroli Bakari Mbambile Malali. Alafu Samia mama yetu, mimi nakubali mpaka mwisho. Kura zake mimi naomba dua dua, Mungu atatusaidia na wallahi na Mwenyezi Mungu anatusaidia. Samia nampenda kwa sababu hajawahi kutupa sisi katika Lengusero, Ngorongoro, Lengusero, wote tuko malisho ya nini ya wanyama. Kwa hiyo ndio maana tumeshindia hapo. Mkuu wa wilaya akaja, mkuu wa mkoa akaja, wote imesema haya, kazi imeisha, mpaka kafikia kwa Samia. Na mama naye tunashukuru mpaka leo sisi watu wa Lengusero atusaidie tena. Na mimi ndio maana nampigia kura mama, mama ndio nasubiria kwa hamu kweli.
Shule zipo, amejenga nyingi sana, na vile vile mabarabara ndo usiseme, yani sasa hivi raha tupu. Kama ukipita njiani huyo Mwinyi ndo usiseme, amejenga kila kona mpaka flyover. Jamani, Zanzibar na sisi tuna flyover. Yani kwa kweli tunawapenda na wanatuhudumia. Wanaowasema vibaya mimi siwasapoti. Mimi kura yangu kwa Dr. Mwinyi, kura yangu kwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, amefanya mambo mengi sana, na kwa sasa hivi amekuja kwa lengo moja tu, anaomba kura zetu, na sisi tunamwambia hivi, tunamwahidi Oktoba tarehe 29, Mungu akitufikisha salama, tunampa kura za ndio, hatumuangushi, akifuatiwa na mgombea mwenza wake Dr. Nchimbi. Vile vile hatumsahau Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Dr. Mwinyi ndo amefanya mengi sana, yani tumemuelewa, hamna wa kumpinga, wanombeza na wambeze, wanomtukana na wamtukana, lakini sisi tunawasapoti marais wetu, wanafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo jamani, watu wote, vijana, wazee, watoto, tunaombwa Oktoba mapema tu twende tukapige kura kwa ajili ya kumpatia ushindi wa kishindo Mama Samia.
Kumpatia ushindi wa kishindo mgombea mwenza wake Dr. Nchimbi, vile vile bila kuwasahau Dr. Mwinyi na wabunge wetu na madiwani pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Jamani, CCM oye! Mama amefanya na ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu matunda tunayaona, uongozi tunaona kama Mama Samia, uongozi hakuanza leo, tangu mimi sijazaliwa hiyo kiongozi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nyota njema imeonyesha tangu mapema. Kwa hivyo sasa tuongeza sisi wanawe tumemkubali na Dr. Mwinyi vile vile tumemkubali. Miaka 4 tu Zanzibar imebadilika, tunatembea wera wera.